Hii ndio package yangu ya overnight coffee mask and oil. Hii ndio itakufanya utakuwa na ngozi nzuri. Unajua kulala na maski usiku hukuongezea unyevunyevu kwenye ngozi na kuvuta, yani na kurutubisha ngozi usiku kucha, ili asubuhi uweze kuamka na ngozi iliyochangamka na ngozi nzuri. Maski hii za kulala nazo ni hatua muhimu ya mwisho katika utaratibu wa hatua 10 za kutunza ngozi yako. Si hayo tu, bali itakupa faida mbalimbali kwenye ngozi yako, maana kama utalala na tiba, maana yake ni kwamba matatizo kama chunusi, madoa, mirezima, utangotango, sijui na vingine unavyo experience wewe mwenyewe kutoka kwenye ngozi, vyote vitakuwa vimekwisha. Kwa hiyo hata ngozi yako utakapoamka asubuhi na kunawa na kupaka hata losheni yako, unaona kabisa inakaa, kwa sababu ngozi usiku kucha imekaa kwenye tiba, imepikwa ikapikika. Hata ukitoka nje hujatumia hata mpoda wala makeup, unaweza ukajiamini na ukatoka. Haya, tuende kwenye jinsi gani ya kuandaa vitu vyetu na tutakavyokuwa navyo.
Kitu cha kwanza nitakachokuwa nacho, utakuwa na coffee. Lazima upate original coffee, brand yoyote, lakini iwe original, ambayo labda instant. Unaona, kwa hiyo unaweza ukaweka kwa kiwango cha muda ule unataka kutumiaje. Kwa mimi hichi hapa kinatosha 1 teaspoon. Yeah. Sasa utapima kwa kiwango ambacho unataka wewe mwenyewe utumie. Haya, utakuwa na aloe vera. Hii ni aloe vera jelly, 99% aloe vera, pure aloe vera jelly. Kwa hiyo nitakachofanya nitapima aloe vera kutokana na wingi wa nini wa mchanganyiko wangu wa coffee. Pima ya kwanza, pima ya pili, nitamixi. Kahawa ina chanzo, kahawa ina chanzo kizuri cha antioxidant na caffeine, inasaidia mzunguko wako wa damu katika ngozi, katika mwili na kufanya ngozi kuwa nyororo na laini. Pia inaongeza collagen kwenye ngozi na kupunguza muonekano wa madoa, chunusi na kausha. Na vile vile kahawa inakuondolea uzee, dalili ya uzee. Kahawa inaenda inafanya kazi vizuri sana katika kuondolea dalili ya uzee. Vile vile zaidi ya hapo, kahawa inakuondolea madoa, inakuondolea chunusi, na vyote hivyo vinapatikana kutokana na kafeini iliyoko humu. Kwa hiyo kama ngozi yako inakuwa imechoka, vile vile inalinda ngozi dhidi ya uharibifu wote wa hali ya hewa, ina maana aidha jua ama hali ya hewa ambayo tunapitia. Okay, kwa hiyo hii ndio hatua yetu ya kwanza. Hapa tutakachofanya, utasafisha uso wako. Utaangalia wewe unasafisha uso wako na nini, ila kwa kweli ni vizuri sana kusafisha uso wako na shower gel. No, sio shower gel. Face wash. Jamani, ukiwa unalea huku unapaka urembo na mambo hapa. Sabuni zile za maji ni nzuri sana kwa kusafisha uso wako. Haya, naenda kusafisha uso alafu tupake, alafu twende hatua ya pili, tunafanyaje kwenye hii tiba yetu ya leo. Baada ya kuwa nimemaliza kuosha ngozi, kuosha uso wako usiku. Hii kitu ifanyike usiku jamani. Kwa na haya, tunaenda tunapaka ule mchanganyiko wetu usoni.
Utajua utapaka kwa brush ama kwa mkono. Haya, ni wewe tu. Jamani, it's not easy. Utapaka mchanganyiko wetu. Hello, hello, hello. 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 Hello, baby. Oh oh. Oh oh. Hi. Hi, Brianna. Okay, sasa baada ya kumaliza kupaka utapaka kote kabisa panapohitajika kupaka. Ukimaliza kupaka kote, inayobaki unaweza ukahifadhi kwenye friji. Mimi imebaki hapa. Unaweza ukahifadhi kwenye friji au unapaka mwili wote, unaweza ukapaka paka shingoni. Mimi mazingira hayaniruhusu, ila unaweza unapaka shingoni, unapaka kote huku, kwa sababu ndiko ambako mikunjo kunjo inafanya nini, inakotokea. Kwa hiyo utapaka kote. Baada ya hapo utaacha iingie na ifanye kazi kwa dakika kama 25 hivi kabla ya kuosha. Sasa twende hatua ya pili, tunatakiwa kufanya nini, si ndio? Haya, hatua ya pili tutakayofanya, tunaenda kuinfuse mafuta yetu. Tunataka tutengeze coffee oil, lakini utaitengenezaje? Haya, fuatana nami. Unatakiwa uwe na oil. Oil na shauri utumie jojoba oil ama grapeseed oil, yani mafuta ya nani ya mafuta ya mzabibu. Ni mazuri sana kwa sababu mafuta ya mzabibu au mafuta ya jojoba ni hufanya kazi katika ngozi, inafanya ngozi yako kuwa laini na kamwili kuteleza. Sawa. Vile vile mafuta ya jojoba oil ama mafuta ya mzabibu hufanya vizuri kabisa kwa aina zote za ngozi. Ndio maana nimesuggest hayo mafuta kwa sababu yanaenda kwa ngozi yote na hayakatai. Hutuliza na kuipa unyevunyevu ngozi, huondoa eczema, huondoa chunusi, husafisha ngozi, madoa na kukaza ngozi yako. Na vile vile inazalisha seli mpya ya ngozi zako. Usisahau inaondoa makunyanzi usoni. Sasa mimi hivyo vyote sijatumia, nimeenda kutafuta powerful oil. Mimi nitatumia hii hapa mafuta ya Nivea Q10. Hii imeandikwa multi 7 in 1 power firm plus even oil. Mimi naenda kutumia haya kwa sababu as it's promise kwamba yanakaza ngozi na yanaondoa mikunjo, yanaondoa cellulite, yana mambo kibao ya mafuta. Ndio maana nimeamua mimi nitatumia hapa mafuta ili yanipe matokeo yangu ya haraka. Ila kama hautakuwa na uwezo wa kupata haya mafuta, unaweza ukatafuta jojoba oil ama mafuta ya nani ya mzabibu. Pia yote hayo ukitaka unapata kwangu, ila kama utakuwa na option ya mafuta haya hapa pia utapata kwangu. Haya utakachofanya, utamimina kiwango ambacho utakistahili kwa kunani, kwa kutumia kwa muda huo, ama unaweza ukahifadhi ukatumia mara kwa mara, kwa sababu ni oil, sio haitaharibika. Nitakachofanya, nitaweka kwenye sufuria, nitaweka tu kidogo kidogo tu. Oh. Baada ya kuwa nimeweka kidogo, nitaenda kuyaweka jikoni. Twende utaona. Haya, hapa jikoni nimeanza, nimeweka maji yamechemka sana, ndo hayo, na double boil. Naweka humu, naacha kidogo ichemke, alafu nakuja kuweka coffee. Samani kwa kabebi kangu kanalia, ili nisiungue. Ngoja kwanza nimixie kila kitu hapa, afu nirudishe jikoni, sawa? Haya, kwa sababu nimeweka tu mafuta kidogo hayo, kwa sababu nataka nikuonyeshe, utaweka mwenyewe kwa kiasi unachotaka. Nitachukua coffee, nitamimina. Ngoja kwanza, tunaenda tunachukua tena aloe vera, sawa? Chukua tena aloe vera, unamimina nadhani ni kijiko kimoja, 1 teaspoon, sawa? Na kimbizana na muda jamani wapenzi, kwa Sababu ya kabebi kanalia 1 teaspoon. Kimaliza tuna mix na hii nani coffee 1 teaspoon again. Unaona? Haya, tunaenda kuweka jikoni ili iendelee kujimix. Tume double boil, haujaiweka jikoni kama ilivyo. Okay. Tunarudisha jikoni pale kwenye juu ya maji. Unaona kabisa kwamba tumeweka kama kwa dakika kama 20, imebadilika kabisa, coffee imekuwa nyeusi. Unaona hapo coffee imekuwa nyeusi, maana imeshajimix. Tunatoa sasa, tunaacha kwanza ipoe kabla hatujaweka kwenye ngozi. Haya, kwa sababu coffee ni laini, kila kitu nilichochanganya hapa hakihitaji hata kuchuja. Ndio picha hapo zimeshajichanganya. Hello, what happened? Umeona sasa takachofanya kitu cha mwisho nitaweka hii hapa hyaluronic acid. Hii hyaluronic acid ni ina triple hyaluronic acid na ni niacinamide. Ni kwa sababu ya anti-aging, inakaza ngozi, inaondoa uzee, inaondoa makunyanzi. Hii hapa ni nzuri sana na ndio huwa kwa ambao wanatumia lotion zangu. Oh Brianna. Samahani ni jamani. Kwa wale ambao wanatumia lotion zangu zile za strong anti-aging, kwa vitu ambavyo nadili sana kuweka vingi ni hivi hapa, ili ndio maana unajiona ukishatumia ile pale unapendeza sana. Kwa hiyo nadili sana na hii hapa. Haya, nitadondoshea humo kwa sababu hii ni overnight serum, na naweka humo na mix. Jamani, huyu dada hapa ana heka heka. Yaani ana heka heka jamani, mtanisamee, nenda faster. Take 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 take. Baada ya hapo imeshapoa, si ndio? Tunaenda kunawa. Kumbuka tuna mchanganyiko wetu usoni. Kwa hiyo utatafuta kakopo, utaimix, utaiweka kakopo kako katupu, utaiweka humo kwa ajili tayari kwa ajili ya matumizi. Okay, hii iko tayari kwa ajili ya matumizi. Nenda faster na ile nani hii hapa iliyobaki utahifadhi. Tayari ile ya usoni tayari imeshaganda, unaona? Ishaganda kabisa. Unaweza ukasubiri hata nusu saa nzima, tayari mimi imeshaganda, unaona? Kwa hiyo hapa nenda kunawa kwa ajili ya kupaka ile seramu yangu ya usiku. Kwa hiyo ukitaka nikutengenezee unaweka order. Taka serum ya overnight serum kwa ajili ya kutaiti ngozi na haya jamani, nimeenda kunawa, matokeo ndo haya hapo. Utajisikia umeteleza sana kwa muda huo. Imebidi kwanza nikanawe ndio tutoane mgongoni, manake amekataa kunyonya kwa sababu ananiangalia usoni afu anasema ah. I'm fine. I'm fine. I'm fine. Okay, sasa tunaenda kupaka. Utakausha ngozi yako, utakausha kote. Take. Utakausha alafu utapaka mafuta yako sasa yale overnight utapaka vizuri. Ngoja. Tita sleeping. Haya, napaka mafuta yetu yale, mchanganyiko wetu wa mafuta, ile mafuta yetu ya coffee. Oho. Paka mafuta yetu, Brianna stop. Unahakikisha umepaka vizuri, yameingia kwenye ngozi kabisa vizuri. Una massage. Brianna, mbona mchokozi lakini? Say hi hi, hello, hello.
Jamani, tuko night. Niulizeni sasa hivi saa ngapi? Huyu binti yuko macho. Ya. Paka vizuri na kisha mafuta yanaingia kabisa vizuri. Alafu unaenda kulala. Sasa hivi saa ngapi? Sasa hivi saa 7 usiku. Tuko macho, tuko wakavu kama unavyotuona hapa. Haya jamani, asubuhi njema. Asanteni. Sisi mkesha unaendelea kama kawaida. Haya, wenye vichanga nadhani mnaelewa. Jamani, ndio ngozi ndio hiyo hapo. Hii inaitwa glass skin. Okay. Haya jamani, asanteni sana. Kwa swali lolote mtanisamee jamani kwa kelele za mtoto. Swali lolote uliza kwenye comment section, nitakujibu. Na vile vile kama unahitaji chochote kutoka kwangu, tafadhali, chochote namaanisha unahitaji kununua chochote kutoka kwangu, basi usisite, chukua namba hii hapo, ni contact kwenye WhatsApp. Kama unahitaji vipako na maisha lotion za aina zote, karibu sana. Haya jamani, malezi mema. Say bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Say bye bye. Bye bye. Bye bye. Okay jamani, asanteni.